Yo, shalom shalom na kusalimu tena katika jina la Yesu. Nimefika hapa juu katika jengo jipya la Canaan Christian Worship Center ambapo jengo jipya linatengenezwa hapa, na kama unavyoona ujenzi unaendelea muda huu, mafundi wametoka mahali hapa, ujenzi unaendelea. Pia mimi nipo hapa kukagua kagua ujenzi, natembea tembea moja mbili tatu. Kwa mbali namuona dada yangu pale, dada Fifi, nitakwenda kupiga naye stori mbili tatu, ambaye pia amekuja kukagua ujenzi huku na kuangalia vitu vinavyoendelea katika ujenzi huu wa kanisa hapa. Hii ni gorofa ya kama gorofa 5 hivi kwenda juu. Tupo hapa tutapiga naye story. Tunaweza tukasogea pale tukapiga story mbili tatu. Kuna mambo mengi nahitaji kuzungumza na wewe. Kuna mambo mengi sana nahitaji kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Za uzima.
Nzuri.
Unafurahije kuona tumefika katika level hii katika ujenzi?
Kiukweli mimi nazidi kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametuwezesha sisi kama CCWC. Kwa kweli tulikuwa tunaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kumbe kwa Mungu yote yanawezekana.
Ni kweli kwa Mungu yote yanawezekana. Maono haya yalianza taratibu na mzee wetu hayati Mzee Lioba, na sasa mzee Makundi anayasimamia vilivyo.
Kweli, na ninapenda kumpongeza baba kwa kubeba yale maono ambayo ameachiwa. Kwa kweli si kazi nyepesi sana, lakini tunajua neema ya Mungu ndio inamsimamia, ndio inayomuongoza kuweza kutimiza haya maono ya baba yetu.
Amina, ni kweli neema ya Mungu ndio yatutosheleza sisi. Sasa dada Fifi, hapa nadhani sina uhakika gorofa zinazoenda hapa ni gorofa, yani ni gorofa kama zaidi ya 4 5 hivi.
Yes, tupo floor ya 5 kwa sasa.
Tupo floor ya 5. Sawa, turudi nyuma. Tumetoka kwenye semina sasa hivi ya Bishop Emmanuel Manuel kutoka Dodoma. Katika semina hii kikubwa, yani kuanzia Jumatatu mpaka siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji pale wa CNews angependa kufahamu na kujua wewe kama wewe umejifunza nini katika semina?
Kiukweli kwanza semina ni nzuri sana na sijajutia toka nilipoanza, toka siku ya kwanza mpaka kufikia hivi leo. Na ujumbe mkubwa ambao ulikuwa umebeba katika ile semina ni kuwa kwamba sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kumiliki na kutawala kama jinsi Mungu alivyotuahidia. Tunaona kabisa katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema kwamba nendeni duniani mkazae na kuongezeka, mkamiliki na kutawala. Kwa hiyo ukishajua kwamba ile nguvu ya uungu ipo ndani yetu, kunaweza ukaamrisha kitu chochote kwenye maisha yako na ikawa. Unaweza ukabadilisha hali yoyote ambayo ya kuwa sintofahamu na ikawa hali ya kufahamu. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa kujitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unaweza ukafanya nini kwa wakati gani.
Mungu mwenyewe kumbe alishatoa go ahead.
Yeah, alishatoa go ahead. Ni swala tu la kujitambua.
Na wewe unamiliki?
Namiliki. Ukija kibinadamu kuna wakati unakuwa unasahau, hatukatai. Ni kweli, lakini baadaye unapokuwa unakumbuka kwamba Mungu amesema nini juu ya maisha yako, chap kwa haraka unaweza ukafanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho. Si kwenye ulimwengu tu wa mwili, hata kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukamiliki.
Okay, nilikuwa na dada Bupe hapo chini ananiambia kwamba yani wao ni zaidi ya wachawi ambao wanajidai wanaruka ruka huku huko. Yani Bishop amesema sisi ni zaidi ya wachawi na wanga.
Of course Bishop Emmanuel amesema kwamba ametolea kwenye kitabu cha Zaburi kama sijasahau, amesema kwamba amesema kwamba Mungu yeye ni baba wa mianga. Kwa hiyo mianga inamaanisha kwamba ni mianga mingi. Sasa unapokuja kwenye umoja inamaanisha kwamba yeye ni baba wa mwanga. Kwa hiyo sasa yeye akiwa ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Kwa hiyo lazima tuadapt kutoka kwa baba. Kwa hiyo na mimi ni mwanga mmoja wapo.
Nimekutana na mwanga hapa mwingine. Ama hakika na sisi tunamiliki na kutawala, na sisi pia ni waanga. Kwa hiyo dada, mimi nashukuru kwa muda wako.
Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe pia. Unamuhimiza vipi yule ambaye bado hajatoa sadaka ya ujenzi? Na ukiangalia mazingira kama hivi ase hivi ilikuwa ni ndoto, sasa hivi tupo gorofani tunaangalia magari kwa chini kule.
Ni kweli. Mi kwa kweli napenda kumhamasisha yule ambaye bado hajatoa sadaka yake au ambao bado au ambao wanatoa lakini kwa kulegalega, basi wachangamkie, hii ni fursa, kwa sababu wanavotoa sadaka wasione kwamba wanatoa kwenye kikapu, bali wanatoa katika ufalme wa Mungu. Na unapotoa katika ufalme wa Mungu, Mungu lazima akapate kukukumbuka. Unapokuwa unapitia shida fulani unaambia kwamba Mungu, hebu kumbuka katika ile sadaka niliyokutolea. Basi Mungu akiangalia anajua kweli na jina la mtu fulani lipo, hebu malaika nenda kashughulike na hii swala lake, na Mungu anajibu na anafanya.
Amina. Pia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya semina ya vijana Wamekuja na kauli mbiu yao inaitwa Hamua Sasa. Jumamosi hii kuna semina ya vijana kuanzia saa 2 mpaka saa 8 nadhani pale au saa 7, na chakula cha mchana kitakuwepo pia. Ningependa wahalike vijana kadhaa pale kupitia YouTube wanaokutizama saa hizi, waambie bwana kuna nini kitapatikana hapa. Na Bishop Emmanuel pia nadhani atakuwepo, ana somo. Nasikia kuna somo la utumishi.
Yeah, of course, kwa sababu sisi ni kama vijana tunatakiwa kweli tujikite zaidi kwenye mambo ya kimungu, tutafute sana ufalme wa Mungu kwa sababu zama za sasa hivi ni zama za uovu. Kwa hiyo mimi ningependa kualika vijana wote, mabinti kwa vijana, hata yule ambaye bado ni mzee pia una fursa ya kuendelea kuja kujifunza kwa sababu maarifa haya ni mapya kila siku. Kwa hiyo nakuomba uchangamke sana ewe kijana mwenzangu kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kulisikia neno la Mungu. Kutakuwa na masomo mengi kama alivyosema mwandishi hapa kwamba kutakuwa kuna swala la kufundishwa kuhusiana na utumishi na mambo mengine mbalimbali, na zaidi ya yote lazima ufalme wa Mungu ujengwe kwa neno. Kwa maneno yale ya Mungu akikaa kwa wingi ndani yetu, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana sana sana, sana kutokana na ile semina ambayo inaendelea ya kwamba tutamiliki na kutawala. Inamaanisha kwamba unaenda kumiliki wewe kijana katika ufalme fulani. Kwa hiyo usipange kukosa, nikukaribishe sana CCWC kuanzia muda huo saa 2, na Bishop Emmanuel pia atakuwepo kwa ajili ya kutupa maarifa zaidi.
Amina, asante kwa muda wako.
Amen, asante.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Tumemaliza mahojiano na dada yetu Fifi hapa. Mimi nitaendelea kukagua kagua ujenzi. Nadhani naona hata yeye mwenyewe pia anaendelea kukagua kagua hapo sadaka yake ya ujenzi. Niendelee kukukaribisha na kukusisitiza pia, fika kwenye semina ya vijana Jumamosi hii. Amua sasa kijana ufike, chukua hatua, kwani bado hujachelewa. Semina inaanza saa 2 mpaka saa 7. Na pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram ni Canaan Christian WC, YouTube pale ni CCWC Media. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Na Mungu akubariki.